Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kualika tena katika matangazo haya. Kama ndipo unajiunga hivi sasa, hakika ni wasaa mzuri wa mada asubuhi hii, na tunaendelea na mada huku tukiendelea kuumiza, wataalamu wakiendelea kuumiza vichwa, wauguzi wakiendelea kuumiza vichwa, nasi tukiendelea kuumiza vichwa kwa namna gani basi tutatoka katika janga hili ambalo ni janga la kitaifa ambalo sasa linaitwa ni kama vile ni vita ya pili ya dunia iliyopigwaga kipindi hiko, kutokana na athari ambazo zinaanza kujitokeza za maradhi haya ya virusi vya ugonjwa wa korona. Tunaambiwa nchi ya Burundi kwa mara ya kwanza inatangaza visa viwili, wagonjwa wawili ambao wameugua ugonjwa, huku taifa la Oman hali kadhalika likitangaza mgonjwa mmoja aliyeugua ugonjwa huu wa virusi vya korona. Kwa wakati huu tunazungumzia kuelekea miaka 56 ya Muungano. Umri wa mtu mzima mwenye watoto pamoja na wajukuu, miaka 56 ya mataifa mawili yaliyoungana, Tanganyika pamoja na Zanzibar. Wakati huu ambapo tukizungumza masuala haya, baadhi ya mataifa mengine ambayo yaliwahi kuungana kama Umoja wa Ulaya, baadhi ya nchi zimeanza kujitoa huko, na ni kutokana na kuona labda hawanufaiki na muungano huo. Lakini sisi muungano umekuwa imara na utaendelea kuwa imara zaidi kutokana na wachambuzi au wadadisi wa masuala haya ya muungano. Katika kuzungumzia kuelekea siku ya muungano ambayo inaadhimishwa tarehe 26 mwezi wa 4 kila mwaka, ninaye mgeni wangu hapa studio, Lupi Mwaikambo, ni mkurugenzi msaidizi kutoka ofisi ya makamu wa rais. Karibu sana. Kwema bwana.
Asante sana. Kwema kabisa.
Kwanza nikupe pole kwa sababu kwa mwaka huu sijui kama tutakuwa na, sijui sherehe zitakuwepo kweli.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Ya.
Tarehe 26 bado
Tunategemea hali inaweza kaa nzuri. Ya Mungu atatusaidia tu.
Tutakusanyika na kusherehekea muungano wa aina yake. Ndio muungano ambao miaka 56, umri mkubwa huo.
Ya miaka 56. Si haba, si haba.
Tunashuhudia mataifa mengine yakijitoa katika muungano wao. Kwa mfano England imejitoa katika ule umoja wa Ulaya. Wakati huu ambapo sisi tukienda kuadhimisha miaka 56, unajisikiaje?
Kwa kweli kaka Jamali ni kitu cha kipekee. Kwa sababu kama ulivyosema nchi zimejaribu kuungana lakini hazikuchukua muda mrefu. Lakini sisi tangu tuungane mwaka 1964 hata mpaka sasa tuko tuna dumu. Muungano umekuwa imara. Muungano huu umeleta mafanikio mengi sana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Tunaona watu hawawezi kukaa pamoja, sisi tunaweza kukaa pamoja. Utulivu umekuwa mkubwa, amani imekuwa kubwa.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa kweli ni kitu cha kujivunia, na ndio maana tuko mahala hapa kufurahi, kujivunia pamoja na wananchi wenzetu.
Nini siri ya yote haya, Lupia?
Kwa kweli kwanza chimbuko lake tu kwamba nchi hizi mbili zilizokuwa huru ziliungana mwaka 1964 ambazo zilikuwa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hakika hawa watu hata kabla ya kuungana walikuwa ni watu ambao wanashabiana katika tamaduni zao, katika lugha zao, katika biashara walikuwa na mwingiliano.
Wanashabiana.
Na hata baada sasa ndo tumeimarika zaidi. Mwingiliano umekuwa mkubwa, mahusiano yamekuwa makubwa, mshikamano umeongezeka, umoja umeongezeka.
Sawa sawa.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kuweza kuendelea kuwepo kwa sababu ya sifa ambazo zilianzishwa na waasisi wetu, na hata baada ya waasisi tumeendelea kuzirithi na kuziimarisha zaidi.
Sawa sawa. Kwa muda mrefu kumekuwa na changamoto mbalimbali za muungano. Unajua kila jambo linapokuwa hapakosi mambo na mambo yenyewe yapo kwa sababu tena ndo hivyo, kila jambo linapokuwa hapakosi changamoto. Jitihada gani mmezifanya kama ofisi ya makamu wa rais kutatua hizo changamoto?
Jamali, kama ujuavyo, muungano ni kama mwanadamu unaishi, ni kama ulivyo unaishi, lazima unakutana na changamoto, unatatua, unaendelea.
Ndio.
Kumekuwepo na changamoto tangu tumeungana, lakini serikali zetu hizi mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zimekuwa zikishirikiana kuhakikisha kwamba muungano wetu haudhoofiki. Tangu kuanzishwa zimeanzishwa tume nyingi kwa wakati tofauti kwa ajili ya kushughulikia changamoto zinazokabili muungano wetu. Zilikuwepo tume za kina Jaji Nyalali, zilikuwepo tume za kina Kisanga, zilikuwepo za kina Shelukindo, zote zilikuwa zinawekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ya na kuzichambua na kuangalia kabisa.
Ndio. Zinaainisha yale matatizo ya muungano. Nakumbuka kabisa.
Lakini tunapoongea sasa, tuna kamati ambayo inaitwa kamati ya pamoja ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kushughulikia masuala ya muungano. Hii kamati ilianzishwa mwaka 2005 na lengo lake likiwa ni hilo hilo kwamba kuhakikisha kwamba changamoto yoyote inayojitokeza katika muungano wetu inatatuliwa. Na kamati hiyo ina ngazi tatu ya unapoanza kuna uchambuzi na kutafuta hizo kuzitatua hizo changamoto, tunaanza na kamati, tunaanza na ngazi ya makatibu wakuu. Tunaposema makatibu wakuu, wanakuwa ni makatibu wakuu wote wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Makatibu wakuu Tanzania. Sawa sawa.
Hiyo wanakaa kwa ajili ya kupitia na kuchambua na kuangalia way forward. Lakini mara baada ya kukaa kikao cha makatibu wakuu, ngazi inayofuata inakuwa ni ya mawaziri. Na hao nao wanakuwa ni wote wa Tanzania bara na Zanzibar. Na ngazi kubwa ni ile ambayo ya kamati ya pamoja yenyewe ambayo iko chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Sawa sawa.
Lakini pia wajumbe wake wanakuwepo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wanakuwepo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, kuwepo makatibu wakuu viongozi wa bara na Zanzibar, kuwepo wanasheria wa bara na Zanzibar, then wanakuwa mawaziri wote na makatibu wakuu na baadhi ya wataalamu kulingana na hoja zinazokuwepo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni kamati ambayo ipo kwa kipindi hiki ambayo inahakikisha muungano huu ambao unauona unaendelea kushamili, ya changamoto zinaingia zinatatuliwa.
Miaka 56 unaendelea kutatua.
Hakika tangu ianze ilipokea changamoto 15, lakini
Tume ya Nyalali na tume ya Jaji nani Kisanga, umewataja watu walibainisha changamoto 9 za muungano katika changamoto ambazo walizifanyia utafiti na kuzibainisha zile. Mpaka hivi sasa ni changamoto gani ambazo zipo tofauti na zile 9 ambazo zilibainishwa? Ni zipi mmezishughulikia, ni zipi bado ambazo mnaendelea kuzishughulikia?
Kwa hakika changamoto ziliingia 15, lakini katika 15 changamoto 12 mpaka hivi tunavyoongea zimetatuliwa. Na hiyo ni jitihada ya pande zote mbili zenye nia njema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chini ya kamati ya pamoja 12.
Chini ya kamati zimetatua changamoto 12.
Yes. Na labda kwa kuzitaja baadhi, tuna masuala yaliyokuwepo ya utekelezaji wa sheria za haki za binadamu. Lakini pia tuna masuala ya utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia. Lakini pia tuna masuala ya ajira ya watumishi katika taasisi za muungano. Tuna pia ushiriki wa Zanzibar katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunayo masuala mazima ya maziwa. Kuna masuala mazima ya Merchant Shipping Act. Ni mengi, lakini yaliyobakia kama nilivyosema ni masuala ya
Kuna masuala ya muungano wenyewe kuhudumiwa.
muungano umeendelea kuhudumiwa, na kama ndivyo unavyoona kwamba unaimarika. Kama kungekuwa hakuna na hizo jitihada, hivi sasa tungekuwa tunaongea mengine kupitia.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana kamati zinakuwepo, wataalamu wapo, viongozi wapo, kila inapojitokeza ambalo unaona kwamba halistahili kuwepo kwa sababu inaenda kudhoofisha muungano, wanaingilia kati, wanatolea maagizo, watendaji, tunaendelea
Mambo yanakwenda kusonga mbele.
kusonga mbele. Kwa hiyo ni kweli ziliingia 15, 12 zimetatuliwa, na yaliyobakia ni masuala ya uvuvi katika ukanda wa bahari kuu pamoja na masuala ya fedha ambayo nayo yapo katika hatua nzuri tofauti tofauti.
Sawa sawa. Umesema mbakia matatu, lingine ni lipi?
Lingine ilikuwa ni swala la biashara baina ya Zanzibar na Tanzania bara, hususani masuala ya sukari.
Vipi watafanya biashara?
Lakini nalo liko katika eneo zuri sana. Tunaenda kulimalizia kwa sababu sasa limebaki ni la kiutendaji. Ndio maana sasa badala ya matatu tunataja mawili kwa sababu hili liko katika hatua ya mwisho ya utekelezaji wake. Hizi wizara husika na masuala ya viwanda na biashara zinaendelea kukaa kuhakikisha kwamba sasa hili nalo linaondoshwa katika changamoto za muungano.
Lina Miaka 56 pamoja na mafanikio yote haya, kwa nini tuzungumzia hizi kero hizi tatu zilizobakia? Kwani zisimalizike tu? Unajua umri mkubwa huu.
Tuko tayari kuzimaliza, na ndio maana unaona vikao vinaendelea, havijatulia. Mwenyekiti wake Mheshimiwa Makamu wa Rais yuko na utayari muda wote, mawaziri wako tayari, makatibu wako tayari. Unaona vikao vinaendelea, na ili tuweze kukamilisha lazima tukae, na hatuhitaji kuenda haraka kwa sababu lazima tulidhiane, lazima tuchambue, lazima tuangalie kwamba hili linapokwisha linakwisha katika mazingira ambayo ni ya makubaliano. Ndio maana unaona mengine yanachukua muda, lakini si kwamba yameshindikana, ila tunatafuta njia ya kuimaliza haya masuala kwa kudumu, badala kurudi tena kusema hili bado alikwisha au tulikimbia kulikamilisha kabla hatujaangalia uchambuzi wake umekaa vipi.
Ndiyo. Ninafahamu kwamba kuna baadhi ya mambo si ya muungano, lakini tunashirikiana pande zote mbili, mfano miradi ya maendeleo. Je, uratibu wote, kuna utaratibu wowote katika hili?
Tunaposema kwamba tumeungana, ni mambo 22 tuliungana, lakini mambo mengine yote yaliyobakia, kama ulivyosema kwamba kuna mambo yasiyo ya muungano ni mengi kuliko tuliungana. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo pia ofisi ya makamu wa rais imepewa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba ushirikiano baina ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaimarishwa, na lengo likiwa ni jema kabisa kwamba kuwepo na uwiano, maana hii ni nchi moja.
Ndiyo. Kuwepo, ndiyo.
Kwa hivyo kama masuala yaliyo mengi hayakuwekewa mkakati, ni kwa maana kwamba tunaweza kujikuta uwiano wetu wa kimaendeleo, kiuchumi, kijamii, tukatofautiana. Lakini
Kwamba huku sehemu moja ikawa inaendelea zaidi, sehemu moja ikawa
haswa. Kwa hivyo serikali hizi mbili zimejiwekea utaratibu wa kwamba wizara zisizo za muungano za Tanzania bara na Tanzania Zanzibar zikutane walau mara tatu kwa mwaka, wizara zinazoshabihiana kimajukumu. Kwa hivyo pamoja na kuweka huo utaratibu, lakini mwongozo kwa ajili ya hivyo vikao umeandaliwa kwa ushirikiano baina ya ofisi ya makamu wa rais na ofisi ya makamu wa pili wa Zanzibar kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa hivyo vikao ambavyo vimeamuliwa kwamba vifanyike kwa mwaka walau mara tatu, basi vinatekelezwa katika mwongozo wa namna hiyo. Na lengo kuu la vikao hivi kama nilivyosema, kwanza tunabadilishana uzoefu, utaalamu, wataalamu, mafunzo. Napokuwa bara wanafanya mafunzo yao, wanaalika wizara nyenza kule ije ipate. Kama nilivyosema, lengo ni kutaka uelewa uwe wa pamoja.
Wa pamoja.
Lakini kama unavyojua Jamal, masuala haya yasiyo ya muungano inapokuja kwamba tunatoka nje ya Tanzania, yaani yanageuka kuwa ya muungano. Kwa hizi wizara pasipo kuziwekea mkakati kuhakikisha kwamba zinakaa, wizara nyenza inajua kabisa mwenzangu anashughulika na hiki na yuko mpaka hapa, na upande huu uko hapa.
Ndiyo.
Unapoenda nje kule hakuna kusema mimi nimetoka Tanzania bara wala Tanzania Zanzibar.
Ndiyo.
Kwa hiyo mnaitwa ni Tanzania. Kwa hivyo serikali kwa umakini wake zimeweka huo utaratibu kwamba lazima zikutane, na anayeratibu masuala hayo ni ofisi ya makamu wa rais kwa kusaidiana na upande wa Zanzibar ambao ni ofisi ya makamu wa pili wa rais, kuhakikisha kwamba hata upande huu wa pili tunasonga mbele.
Mbele. Sasa ni miradi ipi inatekelezwa pande zote mbili za muungano na ni kwa kiasi gani imeleta mafanikio?
Jamali, tunayo miradi. Labda nizungumze pia kidogo juu ya hii miradi. Hii ni miradi ya pamoja, miradi ya maendeleo ya pamoja ni miradi ambayo inaibuliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ufadhili Ni serikali ya Jamhuri ya Tanzania kwa kushirikiana na washirika wadau wa maendeleo. Lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba miradi hiyo ambayo imeibuliwa inatekelezwa Tanzania bara na inatekelezwa Tanzania Zanzibar.
Sawa, sawa.
Na kama ulivyosema ni miradi ambayo inagusa jamii. Kwa sababu hiyo miradi inakuwa inaibuliwa na jamii yenyewe kulingana na vipaumbele walivyo navyo, na ndipo inapotekelezwa. Kwa maana kwamba tunayo hiyo miradi kwa ujumla wake nitaitaja, lakini malengo karibu yanashabihiana. Kwa maana kwamba yanagusa afya, yanagusa maji, yanagusa elimu, yanagusa miundombinu.
Afya, sawa.
Ni vitu ambavyo kwa mwanadamu, kwa jamii, yani ni vya kila siku.
Siku.
Kwa maana kwamba mahitaji muhimu yale ya mwananchi. Na miradi hiyo tunayo, ipo miradi ya MIVAF, ipo mambo ya TASAF, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Mfuko wa maendeleo ya jamii wa TASAF ambao tulisikia wakati unatajwa kipindi kile, pamoja na kuleta manufaa na faida kwa wananchi, lakini ulionekana kidogo watu walikuwa wanadokoa dokoa zile fedha zilikuwa ziendi kwa malengo.
Ya, huo ni udhaifu unaotokea kwenye utendaji, lakini unarekebishwa.
Unarekebishwa.
Kwa kuutamka vile, sasa mambo yanakwenda Vizuri.
vizuri.
Kwa hiyo
Kwa hiyo miradi hiyo TASAF, miradi
Mkurabita upo, uko Swordfish, uko MIVAF, upo mradi pia wa usikivu wa TBC, tuna miradi inahusiana na mambo ya elimu. Kwa hiyo ni miradi yote ambayo inakuwa chini ya umbrella ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini inatekelezwa pande zote mbili.
Sawa sawa.
Yes.
Matarajio yetu ni nini wakati huu tunakwenda miaka 56? Tutarajie nini tena baada ya hapa? Miaka mingine inayokuja.
Miaka inayokuja tutarajie kuimarika zaidi kwa muungano.
Sasa.
Na muungano ukiimarika ni kwa maana kwamba amani, utulivu, mshikamano, ulinzi na usalama kwa ujumla, kwamba uhuru kuwepo wa kuenda sehemu yoyote, kufanya chochote kwa muda unaotaka bila kubugudhiwa. Kwa hiyo sisi tunategemea kwamba kama miaka 55 imepita, tumeingia 56, lazima tusonge mbele. Kwa maana kwamba kama ni muungano uimarike zaidi, na unapoimarika ndio maendeleo ya kijamii, kiuchumi, Kiutamaduni, yani yote itaendelea, yote yataendelea kuwa yanaimarika zaidi.
Maendeleo ya kijamii. Kuna jambo moja linatajwa hujalisema katika kero hili, jambo la kodi, baadhi ya bidhaa ambazo zinatozwa kodi za mtu ananunua vitu vyake labda anapeleka kule upande visiwani kule, kodi inakuwa kubwa sana, kana kwamba bidhaa hiyo amenunua katika mataifa mengine. Hili jambo hamkuliona?
Jamali, hili ni jambo mojawapo ambalo linashughulikiwa katika kamati ya pamoja ya SMT na SMZ ya kushughulikia masuala ya muungano. Ni jambo ambalo kama ulivyosema limeonwa na linafanyiwa kazi, kwa maana kwamba kinachoendelea sasa ni kuhakikisha kwamba tunaoanisha mifumo. Kwa maana awali ilikuwa Tanzania bara tunatumia mfumo wa TANSIS, lakini wenzetu upande wa Zanzibar walikuwa wanatumia mfumo wa ASYCUDA plus plus. Lakini hivi ninavyoongea Zanzibar nayo imeshaanza kutumia nini? Mfumo wa TANSIS. Kwa maana kwamba tunaelekea kuzuri. Kwa changamoto ndogo zilizopo ni hizi sasa za kimfumo, kuhakikisha kwamba sasa zinakaa vizuri. Kwa mpaka sasa tunasema kwamba tuko hatua iliyo nzuri, kwa sababu kama tumeweza kuwa na mfumo mmoja, lakini sasa ndani ya ule mfumo ndo tunahakikisha kwamba sasa kunaondolewa shida zilizokuwepo, kwamba kwa sasa TANSIS ni ile ambayo kuna human intervention kidogo, lakini tunaendelea kwa kushughulikia kwamba ili la human intervention linaondoka, then mfumo uwe automatic. Kwa hiyo swala hilo la kodi linafanyiwa kazi.
Wizara ya Fedha na Wizara ya Fedha na Mipango ya Tanzania Bara na Wizara ya Fedha na Mipango ya Tanzania Zanzibar zikishirikiana na TRA kwa upande wa bara pamoja na ZRB kwa upande wa Zanzibar, zipo zinaendelea kukutana kuhakikisha kwamba hizi changamoto ndogo ndogo zilizopo kwenye huo mfumo zinaondolewa.
Huo mfumo.
Na kesho kesho kutwa utasikia tunasema kwamba hata hili nalo limeondoka katika changamoto.
Kwa sababu imekuwa kero, mtu anachukua bidhaa ndogo ndogo tu kwa ajili ya kwenda kutumia, lakini kodi anayotozwa inakuwa ni kubwa hata kuliko hiyo bidhaa alonunua. Sasa tutarajia litaisha nini tena? Miaka mingine 50 au
Hatutegemei lifike mbali. Kama nilivyosema hapa tunapoongea tuko kwenye mfumo mmoja. Huko zamani tulikuwa na mifumo miwili.
Kwa hiyo kilichobakia ni nini hivi sasa?
Kama nilivyosema kwamba hatuhitaji ule mfumo uwe na intervention. Yaani uwe ni automatic, ukishaingiza gari la mwaka huu lilete mpaka mahesabu yake kwamba anastahili kutoa kiasi gani moja kwa moja pasipo kuingiza labda numbers, wedding zozote, iwe ni
Automatic. Sasa hata hizi bidhaa ndogo ndogo
hizi bidhaa ndogo ndogo. Naweza kusema kwamba
au ni watendaji wa pale tu ambao wanakwamisha?
naweza kusema ni masuala ya kiutendaji ambayo kila siku yanafanyiwa kazi, lakini kubwa zaidi ambalo lipo tunaliona ilikuwa ni mifumo kuwepo miwili, lakini sasa umekuwa mfumo mmoja, na sasa changamoto zile ndogo ndogo ambazo tumeziona kwamba ni vyema zikawa ni automatic ndizo zinafanyiwa kazi.
Yanafanyiwa kazi.
Na swala hili la wafanyabiashara wadogo wadogo tunaendelea kutoa elimu na kuhakikisha tunafuatilia watendaji ambao si waadilifu, ambao wanaleta usumbufu maeneo husika, kuhakikisha kwamba usumbufu wao pia unaondoka. Lakini si tatizo ambalo sasa lipo mezani kwa ajili ya kunini changamoto ndogo ndogo za kiutendaji ambazo zinajitokeza, ambazo hata sisi hatufurahi wananchi kusumbuliwa. Ndio maana tuko bega kwa bega kuhakikisha kwamba TRA, ZRB wanaingia kati kuhakikisha kwamba watendaji walio chini yao wanapewa elimu, wanapewa nini, kama wamekosea wanachukuliwa nini hatua za kinidhamu na masuala yanayofuata yanayofanana na hayo.
Na haya sawa sawa. Lupia Mwaikambo huyu ni mkurugenzi msaidizi ofisi ya makamu wa rais, tukizungumza kuelekea miaka 56 ya muungano wetu, muungano ambao umedumu sana, unaimarika na unaendelea kuimarika. Pamekuwepo na hizo kero ambazo zimekuwa zikileta manunguniko kwa wananchi wa pande zote mbili ambazo amesema kwamba kwa mujibu wa maneno yake amesema kwamba huenda zitaisha hivi karibuni. Tarehe 24 mwezi huu, tarehe 26 mwezi huu wa 4 tunaadhimisha miaka 56 ya muungano wetu. Hakika ni muungano wa kupigwa mfano sana. Yako mataifa mengine ambayo yalijaribu kuungana lakini wameishia njiani na wamekuwa na misukosuko mingi sana. Lupia, tunamaliza maliza hivi. Tunaelekea kuadhimisha miaka 56 ya muungano. Kauli mbiu kwanza mwaka huu ni nini?
Jamali, kauli mbiu yetu inasema kwamba maendeleo ya Tanzania kiuchumi yanategemea sana muungano imara, siasa safi na uongozi bora.
Siasa safi.
Tumia kura yako kuchagua viongozi bora mwaka 2020, mwaka wa uchaguzi.
Huu mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo kauli mbiu imejikita kwenye masuala ya uchaguzi kwamba maendeleo ya taifa
Haswa yanategemea muungano imara, siasa safi na uongozi bora.
ima safi.
Tumia kura yako kuchagua viongozi.
Tuna siku 26 kuanzia leo
25 sasa.
25. Kwa hivyo tumeanza kujipanga katika kuratibu mambo haya, shughuli yenyewe itafanyika wapi, au bado mnaangalia, mnachungulia chungulia kwamba hali itakuwaje kutokana na janga lenyewe hili la dunia la virusi vya COVID-19?
Tunaendelea na maandalizi kwa maana kwamba Wizara Ofisi ya Waziri Mkuu ndio waratibu wa hizi sherehe za kitaifa. Kwa hiyo kamati hizo zimeanza, zinajiandaa. Tunaamini kwamba tarehe 26 tutasherehekea, whether kuna COVID au hamna. Kwa sababu shida ni mkusanyiko, lakini kusherehekea kupo pale pale. Kwa hiyo tunaamini kwamba maandalizi lazima yaendelee na mengine yatafuatia siku za usoni.
Maandalizi lazima
Kwa hiyo kama nilivyosema, swala ni mkusanyiko. Kama kutakuwa bado kuna tatizo, na maana mkusanyiko unawezekana tukapewa maelekezo mengineyo, lakini tarehe 26 ikifika lazima tufurahie.
Mengine.
So miaka 56 ni umri mkubwa sana, ni umri wa kujivunia, hauwezi kupita pasipo sisi mmoja mmoja au kundi kusherekea au kujivunia. Yeah.
Sawa sawa, kwamba lazima pakatwe keki wanasema.
Lazima pakatwe keki.
Tanzania muungano unazaliwa tena siku hiyo.
Muungano unazaliwa tena. Yeah.
Sawa sawa. Basi mimi nikushukuru sana bwana Mama Rupia Mwaikambo, labda kuna ujumbe ambao wakati huu tukielekea kuadhimisha miaka 56, labda kama una ujumbe kutoka ofisi ya makamu wa rais tungeweza kufahamu ujumbe ili tuendelee kuutafakari na tujue tunaadhimisha miaka 56, tuna mafanikio mengi, ingawa bado kuna baadhi ya changamoto ambazo mnazishughulikia.
Asante Jamali. Mimi rai yangu tu kwa wananchi wenzangu ambao wanatusikiliza asubuhi hii ni waombe tu kwamba muungano huu ni wetu sote.
Sote.
Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kuulinda, kuudumisha, kuuendeleza na kuimarisha, kwa sababu ndio ambao umetufanya hivi tulivyo. Mataifa mengine hayapo katika amani, hayapo katika utulivu. Sisi tumepata tunu hii ambayo iliasisiwa na viongozi wetu. Kwa hivyo tusiache ikaondoka pasipo sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tunakazana mmoja baada ya mwingine, na wala si kwa ajili ya wizara fulani, ofisi fulani. Wote kwa umoja wetu. Ni kazi yetu kuhakikisha kwamba unaimarika siku hadi siku.
Sawa sawa.
Asante.
Nakushukuru sana Rupia Mwaikambo kwa kuwa nami asubuhi hii. Hakika umekuwa saa mzuri kufahamu mengi na yale ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na muungano wetu ambao unatimiza umri wa miaka 56, umri wa mtu mzima kabisa mwenye wajukuu. Hakika ni wasaa wa kujivunia na kujipigia vigelegele siku hiyo ikifika, kutokana na kushuhudia baadhi ya mataifa yakiwa yameungana vizuri tu, lakini hatimaye yameachana njia panda. Mimi ni Jamal Hashim, wakati huu tukiendelea kutafakari na kuchukua hatua na tahadhari kwa namna gani ya kuepuka maradhi haya ambayo yanaisumbua dunia na kuitikisa dunia katika maeneo mbalimbali, huku tukisubiria siku hiyo ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu 2020. Kamati zinaendelea kujipanga kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi huyu msaidizi kutoka ofisi ya makamu wa rais, akieleza kwamba kamati zinaendelea kujipanga katika kuhakikisha kwa namna gani tutasherekea siku hiyo miaka 56 ya muungano. Mimi ni Jamal Hashim, napumzika ili walau nipate kumeza mate kidogo, na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka wa asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet.